Mstari wa 12 mpaka wa 22. Kifungu hicho karibu ni hitimisho la barua ya kwanza ya Paulo mtume kwa Wathesalonike. Na Paulo mtume anatoa mawaidha mbalimbali kwa waamini, mawaidha ya msingi. Ameanza kwa kuwafundisha juu ya umuhimu wa kuwathamini wale wanaotuongoza. Viongozi wetu hawajiteui wenyewe. Viongozi wetu wanateuliwa na Mungu, wanatumwa na Mungu, wanawekwa na Mungu kwa ajili yake na kanisa lake. Na wajibu wanaopewa sio wajibu mwepesi, ni wajibu mzito ambao unawaandama mchana na usiku, siku nenda siku rudi. Maisha ya watumishi wa Mungu, maisha ya wale wanaotuhudumia na kutuongoza ni maisha ya sadaka. Na hiyo sadaka wanaweza tu kuitoa kwa kumtumainia Mungu, kwa kujitosa kwa Mungu, kwa kujikabidhi kabisa kwake. Lakini hao viongozi wanapotakiwa wajitose, wajitoe, hata sisi tunaoongozwa tunatakiwa kuwa pamoja nao, kuwapa ushirikiano, kushikamana nao katika safari ya ushuhuda, katika safari ya ufuasi, katika safari ya huduma. Mhashamu Baba Askofu Augustino ameteuliwa na Mungu, amewekwa na Mungu alichunge kanisa lake hapa Zanzibar. Kwa miaka 25 amefanya utume huo bila kujibakiza. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi yake na tunamwombea wingi wa neema, heri na baraka. Tunaendelea kumwomba Mungu amjalie afya, neema na nguvu kusudi aweze kuendelea kulihudumia kanisa lake katika mazingira haya yaliyo maalum sana. Natumaini mnanielewa. Mnanielewa. Kwa hiyo Mungu aliyempa nguvu ya kuinjilisha, ya kushuhudia na kuongoza kwa miaka hii 25 aendelee kumtegemeza katika utume wake. Somo letu pamoja na kuzungumza juu ya viongozi limetoa pia mafundisho kwetu waamini. Fundisho la kwanza ni wito wa kusahihishana kindugu. Wakristo wanalo jukumu la kusahihishana kindugu. Walio wavivu waonywe, na waelekezwe. Walio wazembe waonywe na waelekezwe. Walio wasengenyaji waonywe na wasahihishwe. Wote waishi zaidi kwa fadhila kuliko kwa minong'ono, uzembe, uvivu na mielekeo isiyofaa. Lakini tunaposahihishana, msisitizo umewekwa kusahihishana kwa upendo na undugu. Na askofu analo jukumu la kwanza la kuwasahihisha waamini kwa upendo na undugu. Pamoja na himizo hilo, tumealikwa kujikita katika sala, kwani kwa njia ya sala tunamwelekezea Mungu mioyo yetu, sauti zetu, nia zetu na matamanio yetu, na kujiaminisha kabisa kwake. Paulo Mtume anasema, furahini daima, salini kila wakati, na katika kila hali muwe na shukrani. Huo ndio mtazamo unaotupasa kama Wakristo. Huo ndio mwelekeo tunaoitwa kuuzingatia. Na tumwombe Mungu atusaidie kuishi hivyo na kusimama kwa mwelekeo huo. Amani ya Kristu iwe nanyi.